Ally Hengo. Jana majira ya saa 11 tulitoka Morogoro na basi la Costa, tulikuwa tunaelekea Mbezi. Sasa tulipofika maeneo ya wanaita kwa Mdue, kabla ya kufika Masei, tunakwenda kulikuwa na mbele yetu kuna foleni ya malori yanayotoka Dar es Salaam. Sasa lori moja likatanua, kutanua, tukakutana nalo uso kwa uso. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele na dereva. Sasa kama Mungu tu, baada ya kutokea ile, mimi nikarukia upande wa nyuma, lile lori ndio likapiga uso kwa uso. Nadhani dereva sio kama yuko hai, kama ulivyoiona hiyo gari. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika. Kama umeona ile gari iko right off, lakini nilinusurika bado. Na walipata madhara mengine nyuma, lakini na mimi nikaumia kifuani, mkononi nimeshonwa nyuzi na mguuni pia. Tuliletwa hapa kwa msaada wa polisi. Tumefika hapa majira ya saa 4 hivi. Tufika saa 4, tukafika kule emergency tukapewa huduma. Baada ya kupewa huduma pale, ndio leo vitu usiku leo akatuhamishia hapa. Anaendelea na huduma vizuri, nashukuru. Madaktari walikuwa busy sana kutushughulikia.
Kuna upungufu wote ambao umeonekana katika kupata huduma za kiafya hapa katika hospitali?
Hapana, upungufu ulikuwa kutoka kule barabarani kuja huku, kwa sababu kulikuwa na foleni ya magari kama ilibidi kwamba IT moja ndio ipite kwenye magari afu itubebe tutoaisha, lakini kufika huku hakuna mapungufu yoyote. Jana mpaka leo tunapata huduma vizuri. Hali nimekuja nayo jana sio leo. Kwa kweli nashukuru.
Ushatoa taarifa kwenye familia yako, wanajua chochote?
Dereva nilikuwa naye nilimpa namba, alipiga siku. Kwa hiyo usiku kuna jirani alikuja, lakini asubuhi alikuja mtoto wangu, mke wangu, watoto wangu wawili na mke wamefika hapa. Kwa hiyo hata sasa hivi wako nje. Wanasubiri saa 10 wananiona, wanatoka hivyo hivyo.
Umesema jina anaitwa nani?
Ally Hengo.
Ally Hengo.